Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John na leo nataka nikufundishe jambo kubwa kwenye maisha yako. Leo nina mada nzuri ambayo nataka nikufundishe. Nataka nikwambie hivi kwamba ukisali kwa namna hizi nne, bora usisali, kwa sababu utakuwa ni kero, utaonekana mtu wa ajabu na usitegemee majibu kutoka kwa Mungu. Watu wengi hapa duniani huwa tunasali, tunaomba, tunakesha, tunafunga, tunafanya kila kitu, lakini kuna utaratibu hatujui ambao kumbe tunajikuta muda mwingine tunamkera Mungu na anaanza kutucheka na kutushangaa. Ukiweza kufanya haya mambo manne katika sala yako, na kupa uhakika upo unapoteza muda wako bure. Cha kwanza, unasali mahali pa wazi ili uonekane na watu ukisali. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa wana maombi au tunapokuwa watu wa sala, huwa tunahitaji watu watuone, oh, na sisi tunasali, oh, na sisi. Lakini Mungu aliweka wazi. Ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8, nami nasoma kwa jina Yesu Kristo, anakuambiaje? Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wameshakwisha pata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukishafunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo cha kwanza kabisa, hakikisha usisali maeneo ya wazi ili uonekane na watu kwamba unasali. Lakini cha pili, kama haujifungii na moyo wako kuandaa kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya sala, ndugu yangu, unachelewa na unapoteza muda. Lazima uwe tayari kujifungia moyo wako, fikra zako zote zielekee msalaba. Lakini cha tatu, unakuta hauombi kwa asili, unapayuka payuka ili watu wote wakusikilize. Ndugu yangu, sala yako ni siri kwa Mungu. Unapokuwa unaomba, omba ili Mungu akusikilize, sio wanadamu. Watu wengi tunapokuwa tunaomba, tunataka tuonekane jinsi tunavyojua kupangilia maneno, tunavyojua kuomba kwa kasi, tunavyojua kuomba kwa muda mrefu, tunavyojua kuomba kwa hisia. Lakini hayo yote hayatokusaidia. Kuomba kwako kwa kujifungia, kuomba kwa siri, ukitamka unachokihitaji, ndugu yangu, utajibiwa. Ndio maana huwa nakushauri, kama hata ukitaka kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima na wajane, toa kwa siri, sio unatangaza mitandaoni, sio unajiweka wazi ili watu wakuone, oh, umemsaidia huyu, umemsaidia. Hapo ni kutafuta utukufu wa wanadamu, lakini Mungu ataficha utukufu wake. Lakini kitu cha nne, unasali sala ndefu na maneno mengi. Mungu hasikilizi maneno mengi, kwa sababu kabla ya kuomba yeye anakuwa ameshajua. Unachojua ni namna ya kutamka maneno sahihi ambayo yanaendana na mapenzi ya Mungu, maneno sahihi ambayo yanamgusa Mungu na kuonekana yesi, unahitaji kumtumikia, unahitaji kumnyenyekea, bado unategemea nguvu zake, bado unamwona yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukitengeneza na kufata haya mambo manne kwenye kusali, ndugu yangu, unajichelewesha. Yaache haraka sana kama unahitaji umuone Bwana akitenda jambo kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.